Mimi nilikuwa sihisi Maya. Mimi nilikupenda. Ha? Na hilo ulikuwa unalijua wewe kwa muda mrefu tu. Lakini ulikuwa unaona mimi mjinga mbumbumbu, ukawa unanichezea chezea kama unavyotaka wewe. Unaniendesha ni kama gari bovu vile. Halafu sijui hata nazungumza nini na wewe. Eh? Maana kuongea na wewe ni kama vile kutonga maji kwenye kinu. Ni bora rudi zangu ofisini nikaendelea na kazi kule.
Kama nawaingilia, naweza kurudi, sio haraka sana.
Hapana. Alikuwa anatoka. Eti Neli, si ndio eh?
Ndio madam.
Mambo sio sasa. Mlikuwa mnajaribu kuficha nini? Yaani mlikuwa mnataka tu kuhangaisha akili yangu bure. Najua mapenzi ni kikohozi. Mwanzoni yanakuwa ya moto moto sana, kiasi cha kwamba mnatamani mgandane kama ruba.
Hivyo jamaa, yaani kila kitu unakichukulia utani tu mshikaji wangu.
Kwani mimi naongea uongo hapa eh? Mnachotakiwa nyinyi ni kuamua moja tu eh? Kuwa moto au baridi. Haya mambo ya vuguvugu haya yatawaangusha wote, mimi nakwambia. Sawa
Sawa. Mimi nimeamua kuwa moto. Moto kabisa, moto ndio.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa.
Ehe, kwa hiyo data zote zimerudi.
Zirudi zote wapi? Zimerudi nakwambia kama chura, yani zinavyorukaruka. Kuna faili ukiingia zimo, mara vingine havimo, mvulu mvalala tu.
Na Viola je?
Yupo. Sijui amemsamehe, sijui amemuonea huruma. Naona amepewa kazi ya kurudisha matirio kwenye mfumo tu. Yuko pale anapambana pambana na dada tu.
Ataweza kurudisha vizuri kweli? Maana kama hakujaza yeye, hawezi kujua ni nini hakiko sawa.
Ataweza tu, kwa nini asiweze? Hata si ana kopi kutumia mafaili pale, anapewa mafaili ya kopi atie kwenye mfumo.
Hicho ni kibarua sasa.
Mwache kimlambe. Sasa hivi sasa ukimuona alivyopoa kwanza, katulia kama mtu vile, yani kama sio yule binadamu aliyekuwa na heka heka pale ofisini. Kapoa huyo.
Kwa hiyo hakuwa mtu au?
Wewe ungemuona yule, wala hata usingeniuliza hivi alipokuwa hapo awali yupo kazini. Ehe. Alafu sasa kidogo nisahau. Kidogo tu nisahau kukupa ubuyu bwana. Sasa basi, pale ofisini sasa hivi tumezalisha kapo mpya. Eric na Lili, wafanyakazi wapya wale.
Wewe mara hii?
Ndio. Halafu sasa wenyewe bwana. Si unajua bibi Ana alivyokuwa mpana, dakika 13 tu zile tata pale jioni, ofisi nzima tunajua. Eric alikuwa mjui Ana, kamkaribisha ofisini, kampa utambulisho ule pale wa hadharani, bwana, mimi ndio Eric. Kajichukulia lijimama hilo.
Ungeliona. Acha tu. Natamani ungeenda pale ofisini umuone huyo Eliki, ulione hilo lijimama hilo alilopata Eliki. Alafu hata kama mimi ningekuwa Ana, we ningesema tu. We acha.
Jamani Ana. Yaani yule shoga yangu sijui atakuja kubadilika lini jamani. Mungu tu amsaidie kwa kweli.
Nani Ana? Ana huyo abadilike. Yule ataenda nayo mpaka uzeeni na kimkongojo. Asisikie ugomvi, bibi kaenda kushuhudia yule. Labda lakini labda siku, labda kubadilika labda badilishwa na tukio. Siku ameenda ametia umbea huko kwa watu, amempiga, amemngoa jino, kaja ofisini bila jino, ataona kumbe asali za umbea zipoje. Ndio navagaa tu mtu na nazusha zusha maneno yanakubonda.
Vipi, twende ndani?
Kweli hapa kuna mbu. Vipi? Uwanja umeandaa?
Ndio tayari.
Kweli.
Kulikoni? Mbona viti viwili?
Sijui. Mimi nimefika na kuvikuta hapa.
Nani atakuwa ameweka?
Mimi sijui. Jana nilikuwa mwisho kuondoka hapa. Hapa kuwepo na meza nyingine wala kompyuta.
Una uhakika wewe ndio mwisho kuondoka?
Mimi naona mna haja ya kushangaa sana. Labda mabosi wameamua wenyewe iwekwe. Mambo mengine tutajua baadaye. Mimi nimewahi kuja kufanya kazi.
Hi there. Natumaini unaendelea vizuri.
Nilikwambia Ana sio kumwamini kwa taarifa. Hazijapita hata dakika 5. Ofisi nzima inajua.
Nilijua kuwa atasema, lakini sikujua kama ataenda kuchukua tarumbeta.
Yaani hapa ofisini hapa siri yako akijua Ana, sio siri tena. Na hata kama akitulia, ipo siku tu yatamtoka. Ungekuwepo siku ya pati, ungeona. Wasingemtoa, angemwaga siri zote.
Good morning. Kuna tatizo?
Yaani kitu kidogo tu umeenda kuwatangazia ofisi nzima.
Kitu gani?
Usitaki kujifanya hujui ulichokiongea.
Oh, unaongea mambo mengi sana Eric. Siwezi kukumbuka yote.
Na tena umekuza mambo na kuongea uongo.
Kuhusu wewe na Eri, habari nzuri, unatakiwa ushie na wengine bwana.
Tulikwambia utangaze.
Jamani, jamani. Mbona mnataka kunisakama asubuhi hii? Uongo upi naongea? Si ukweli jamani?
Ana.
Mnanilaumu kama sio kweli, na wakati ni kweli kabisa.
Sikujua kama kuna mfanyakazi mpya anakuja.
Kwa sababu sio mfanyakazi mpya.
Eh?
Naitwa Happy. Ni secretary.
Eh?
Unawaza nini?
Hakuna kitu. Kuna nini?
Yaani watu hapa sijui wakoje. Yaani mtu anaenda chooni, anaenda na pupu, haflashi, anaenda na kujua, hamwagi maji. Hivi anategemea anawasafishia mikojo yao na wewe vinyesi vyao. Mimi washanichosha ujue.
Mbona kila nikienda mimi nakuta pasafi? Mbona naangalia hivyo?
Au kute ndo wewe.
We, sio mimi. Alafu usiniunganishe mimi kwenye mambo yako ya kijinga hayo. Sawa, siendi huwa ni peke yangu.
Wala hata hajanikomoa. Nitamkuta tu. Yaani mtu akitoka tu mimi naenda. Safari inaanzisha msako.
Secretary.
Ndio.
Utakuwa umekosea dada, kwa sababu mimi ndio secretary hapa.
Oh. Utakuwa Viola?
Happy.
Neli.
Karibu.
Asante.
Habari yako?
Safi. Vipi?
Safi.
Unamfahamu huyo?
Ndio. Umerudi?
Ndio. Jana Madam Maya alinipigia simu, akaniambia leo nije ofisini.
Oh, Happy. Karibu tena kazini.
Asante madam.
Nadhani wote mshasalimiana Viola, eh? Viola, nifuateni ofisini kwangu.
Sawa, ni uchulo.
Uchulo? Na anachonifanyia mimi sio uchulo. Yaani nimetoka kabisa na karatasi kabisa. Nimeandika nikabandika ukutani. Lakini bado watu wanaona mimi ni mjinga na hawanielewi. Sasa subiri. Nimeanzisha mbinu nyingine ya kufanya.
Mbinu gani?
Wewe utaona tu. Subiri.
Chochote utakachokifanya, kuwa makini, usije ukanitia aibu. Sawa?
Na nitaka kusahau. Hepi karudi kazini.
Hepi?
Ndio. Leo amesema kuwa kapigiwa simu aje kazini.
Nakumbuka. Viola ile shengesha shengesha ile alivyowashengesha imewafanya mpaka wanamkumbuka Hepi, na ndio maana wamemrudisha kazini.
Labda inawezekana. Siwezi kujua. Mambo ya mabosi bwana, utajuaje?
Ndio hivyo. Hujui nini?
Wa mzee. Umefika muda gani?
Mapema tu ndugu yangu, maana nataka nimalizie hii kazi. Ana amenikalia kooni sana sasa hivi.
Kwani Hepi ameondoka nyumbani kwako?
Hapana, kwa nini?
Kwa sababu naona mmekuja tofauti tofauti.
Kuja wapi?
Kazini. Mimi nimekutana na Hepi hapo reception. Amesema mpigiwe simu na Madam Maya kuwa arudi kazini.
Hepi huyo, Hepi yupo kazini hapa?
Ndio. Hakukwambia kwani?
Mimi sijui lolote lile, hajaniambia chochote. Yuko wapi kwanza huyo Hepi?
Yuko ofisini kwa Madam Nice, yeye pamoja na Viola.
Mimi sijui chochote yani. Mtu ameondoka hajaniambia chochote, kaniamsha yeye mwenyewe. Amka uende kazini, kaniandaa vizuri. Hajaniambia masuala ya kuja huku. Hajaniambia kabisa mwanangu, ni wanawake sio na matatizo gani. Sasa kama mtu alikuwa anakuja huku tungekuja pamoja.
Nadhani mshafahamiana eh?
Ndio madam.
Madam, unanifukuza au? Lakini mlisema mnanipatia nafasi ya pili.
Hebu tulia Viola. Tumekaa na Madam Maya na kuona kuwa mtu kukaa peke yake pale mapokezi kunakuwa kuna mzigo mkubwa sana. Hivyo tumeamua kuweka nyie wote wawili ili muweze kusaidiana majukumu. Sasa muende mkakae wawili, muanze kutegeana. Kwa sababu ya kufanya hivi, nina uhakika hatutosikia malalamiko yoyote kutoka pale mapokezi. Na kitu kingine Viola, utachukua mafunzo kidogo kutoka kwa Hepi kwa sababu yeye ni mzoefu.
Ndio madam.
Haya, endeni mkaendelee na kazi.
Sawa madam.
Samahani, naomba nitumie hiyo kompyuta.
Lakini mimi ndo nilikuwa natumia kompyuta hii na kuna kazi nilikuwa naifanya hapa.
Usijali, kazi yako itakuja kwenye kompyuta yako. Nimezoea sana kukaa hapo ndio maana.
Sawa basi, kaa.
Asante. Na kutumia vitu vyako, nipe dakika 5 tu.
Umefanya kazi kwa muda gani hapa?
Miaka 3.
Ni muda mrefu. Sasa kwa nini uliondoka?
Ni majukumu binafsi tu, lakini na bahati kuwa nimerudi. Niambie vitu ambavyo vinakushinda ili tuweze kurekebisha, na project ambazo bado hazijarudi kwenye mfumo tujue namna ya kufanya.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady,